Katika bajeti yetu, kwanza kabisa kitu ambacho tunabahatika sisi Wanairinga ni kuhusiana na bajeti ya kilimo. Tulikuwa tunapitisha kila siku bilioni 294. Sasa hivi mwaka huu tumepitisha bilioni 970.8 bilioni. Faida yake ikoje? Tunakwenda kwenye mapinduzi ya kilimo. Mama Samia ameamua tuende kwenye mapinduzi ya kilimo kwa sababu hata Tanzania kilimo wakulima ni wengi kuliko wafanyakazi wa kawaida au wafugaji. Kwa hiyo ndio maana tumepitisha pesa nyingi sana, bilioni 970.8. Faida yake inakuja wapi? Kwanza kutakuwepo ongezeko kubwa la upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Mimi nawasomea, nitakapokuja tena kama mpati mniambie, ili sasa tupambane na maafisa kilimo wa kata, maafisa kilimo wa halmashauri. Ni lazima kuwepo na ongezeko kubwa la upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Kutakuwa kuna kuanzishwa na kilimo cha mashamba makubwa ya pamoja. Tena na vijana, nishakuja na vijana hapa mpaka na kijiji. Sasa pesa ishatoka. Nataka tuanze kufuatilia ili tuone ule mpango wetu unawagusa wananchi, vijana. Kwa hiyo kutakuwa kuna zile block farm, mashamba ya pamoja. Sasa hivi ninaposema hapa tayari wenzetu wa Njombe block farm zimeanza. Tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya kilimo ili kilimo chetu kiwe na tija. Tuwashauri wananchi wanapolima walime na mazao ya biashara. Tusomeshe watoto wetu, tujenge nyumba bora, tuishi vizuri, na kagari kako, kabaskeli, kabajaji, kanini, angalau maisha yao yanaendelea.